Tarehe 3 tunakutana na mnyama Mgao Tamu, na kwa bahati nzuri tumeshajiunga kwenye chama cha Wala Utamu Tanzania. Nimeona jana na Masanza naye ameniambia nao tayari timu yao imeshaingia pale. Kwa hiyo tupo na tutaenda kufanya kile ambacho ndugu zetu wanakifanya kila siku.
Mwaliko wa chama hicho mlipewa na nani?
Zaka, Babu Zaka. Ndo alitutumia mwaliko akatwambia, ndugu zangu njoni hapa kuna raha huku.
Ndio kila kizuri unakula na nduguyo kama kufanya hivyo Babu Zaka.
Sio wakija kule tunapokea. Kwa hiyo sasa hivi amekuja mtu wao kwa ametupokea na sisi ametunga kwenye chama tukaifanya kazi ambayo wanaifanya kila siku.
Naona kama Mwembe Makumbi City ni kama mmekasirika sana msimu huu kwenye Mapinduzi Cup.
Kabisa. Yaani hatubahatishi. Leo jana tumetambulisha mchezaji ambaye anacheza Pamba Jiji, Pina, Abdallah Idi, tumemchukua kwa mkopo kutoka Pamba Jiji, atahudumu timu yetu kwa miezi 6. Ujue kiasi gani tupo serious na hii michuano, kwa sababu kumchukua mchezaji ambaye anacheza ligi kuu ukamshawishi aache ligi kuu aje kucheza miezi 6 katika timu yako na anaanza na Mapinduzi Cup sio kitu cha rahisi kabisa. Kwa hiyo ujue tuko serious na kuna sajili nyingine nzito zinakuja kuanzia leo.
Hawa Simba mnaosema ya utamu ni kama mna wadharau hivi, mnyama naye anachukia ujue kuitwa hivyo.
Na naona
Hapana. Hapana, hatumdharau, tunamheshimu, senior team, big team, timu kubwa sana Tanzania.
Naona.
Lakini kiukweli Simba inafungika ndugu zangu. Yaani Simba inafungika. Yaani tusikae tukatishana mnyama mnyama. Of course mnyama ni timu kubwa na tunaiheshimu. Lakini Mwembe Makumbi City inaenda kumfunga Simba mchana kweupe kabisa. Mechi itakuwa ni tarehe 3 saa 2:15 usiku. Amani Complex pale. Bila ya shaka yoyote kwenye hiyo mechi tunaenda kupata raha kama ambavyo ndugu zetu wamekuwa wakipata.
Mmetamani raha wanazopata wenzenu na nyie.
Kabisa.
Enjoy.
Kabisa. Simba alikuja Mapinduzi Cup misimu miwili iliyopita huko, alifungwa na Mlandege.
Sahihi.
Mchezaji ambaye alitumika kuiua Simba yupo tena.
Bwana yupo yule bwana.
Pina tumemchukua, ndo tulomtambulisha Abdallah Eid Pina, the killer is back.
Ndio maana. Au ndo kodi hiyo mmeona inafaa?
Hapana, mifumo. Mifumo ya Makumbi City na bosi wetu tunamshukuru sana Usi Salum Pondeza Mjad, mmiliki na rais wa Makumbi City, ametusupport sana kwa sababu miongoni mwa pengo kubwa katika timu yetu ilikuwa ni nafasi ya striker. Tumekuwa tunasuasua sana, tunafika kwenye 18 lakini tunakosa magoli mengi. Mechi za kumaliza kipindi cha kwanza tuna struggle mpaka dakika 80, dakika 90 ndo tunapata goli. Kwa hiyo ametupa chaguo sahihi, chaguo ambalo tulilitaka, amepambana, tumelipata. Simba anafungika.
Si mnajua kina wamesema Albadiri.
Ya kwao hiyo.
Wanasafisha kila kitu wamesema.
Wao wakija mara nyingi wakija Unguja wanafanya visomo Unguja, si ndio? Wanaenda hadi Pemba kufanya visomo na nini?
Wanafanyaga visomo.
Inasemekana anafanya visomo akija Unguja ili wapate ushindi. Sisi ndio tumetoka Pemba. Tumetoka Pemba tumekuja Unguja. Maana yake sisi tupo katika kiwanja cha nyumbani.
Na nyie mmemaliza kila kitu yani.
Simba anafungika.
Na wakati huo mnawaza kuwafunga wao, wanawaza na ubingwa pia, usisahau.
Najiamini sana.
Nilishasema na narudia tena hapa ndugu zangu, katika kundi letu la timu tatu tupo sisi, yupo Fufuni, yupo na Simba Mgao Tamu. Mechi ya kwanza tunacheza na Fufuni Jumatatu. Tunamfunga Fufuni magoli mengi tu, anatupeleka kwenye mechi ya pili. Mechi ya pili ya tarehe 3 tunacheza na Simba Mgao Tamu. Na sisi tushajiunga na chama cha Wala Utamu Tanzania. Simba tunaenda kumfunga. Anayekuja hapo hatua ya nusu finali, sisi anatupeleka finali. Yaani kwa sasa hivi hata hii title ndugu waandishi inabidi muipeleke kwamba Mwembe Makumbi City tayari ipo finali ya Mapinduzi Cup.
Wana kocha mpya Steven Barker anakuja na mbinu mpya ambazo Mwembe Makumbi hamjawahi kuziona.
Hamjawahi kuziona popote.
Tuna wachezaji wenye experience, wachezaji ambao walitumika kuiadhibu Simba katika mechi ambazo alicheza na hiyo timu katika michuano ya Mapinduzi Cup, kama Mustafa Muhsin Park tunaye injini yetu, Said Hamza Dante tunaye kwenye timu yetu, na yule kila ambaye aliwaua Abdallah Idi Pina tunaye kwenye timu yetu. Hapo hatujachanganya na kumbo nyingine kina Keniali na wengine. Kwa hiyo hatuna shaka Simba anafungika ndugu zangu.
Unaposhiriki michuano kwa mara ya kwanza kunakuwa kuna malengo ya kwanza, labda ujifunze baadhi ya vitu, unaporudi second time uweze kujiimarisha na kuchukua labda ubingwa. Kwa nini mnajiona mnaweza kuweka malengo makubwa sana kwenye michuano hii ya Mapinduzi, michuano mikubwa?
Finali.
Sisi waga hatubahatishi tunapoingia kwenye michuano yoyote ile. Ngoja nikupe historia ndogo ya timu yetu. Sisi tumepanda daraja msimu wa mwaka jana, ligi kuu ya Zanzibar. Tulivyopanda watu walitubeza sana, timu mpya amekuja ligi kuu, na tulikuwa tunaongea kama hivi kwamba sisi tutaishia top 4 ama tutachukua ubingwa. Timu mpya na nini? Finally tumebaki top 4. Tupo Mapinduzi sasa hivi. Timu ambayo pekee Haitobahatisha katika michuano kutokea Zanzibar. Kwa maana Zanzibar kuna timu tatu, si ndio? Tupo sisi Mwembe Makumbi City, yupo KVZ, yupo na Mlandege. Timu pekee ambayo itabaki mpaka fainali Mapinduzi Cup ni Mwembe Makumbi City.
Sawa, Ndege ambao wamewahi kuwa mabingwa pia.
Na ili kwenda fainali lazima muwapige.
Lazima tumfunge Simba, tumfunge Fufuni, tumfunge na anayekuja nusu fainali.
Hapo sasa haijalishi mnakutana na Yanga, mnakutana na
Haijalishi tunakutana na Yanga, tunakutana na Azam, tunakutana na Singida, tunakutana na Mlandege, tunakutana na Fufuni, tunakutana na KVZ. Mwembe Makumbi City kwa fainali.
Kifupi mtakaye kutana naye mbele yenu halali yenu.
Halali yetu. Yaani lazima, hatuna namna. Yaani tumedhamiria. Ujue timu zilikuwa 8 kwenye michuano ya Mapinduzi, eh? Zimeongezwa mbili. Kwenye mbili, hebu imagine kamati ya watu 10 wa michuano ya Mapinduzi Cup wamekaa wakapiga tathmini, wakasema Mwembe Makumbi City ina deserve kuingia humo ndani kwenye timu 16 za ligi kuu, au tuseme timu 10 tuseme za ligi kuu ya Zanzibar, au timu zote za Tanzania nzima. Imeongeza TRA, imeongeza na Mwembe Makumbi City. Wameona kitu kwa Mwembe Makumbi City na wanajua tunapokuwa kwenye michuano ya serious. Sisi tunaita kama mabonanza tu, tunafanya mazoezi kujiandaa na raundi ya pili ya ligi kuu Zanzibar. Kwa hiyo ili bonanza la mara hii
Tumalize na hili. Ahmed Ally ataona hii, lakini na cha kumwambia chochote.
Nimwambie nini?
Kwenda kukutana ataona hivi, maana naye atapata hasira, najua kabisa vijana wake namna ya kuwaambia kwamba bwana mdogo anatamba sana.
Hapana, hatuwadharau. Hatuwadharau. Na hii usiseme tunawadharau, hapana. Hatuwadharau Simba, tunawaheshimu. Big team Africa, tunawaheshimu sana kwa nafasi yao, lakini tuseme labda amekuja wakati mbaya kukutana na sisi. Pengine wangesubiri labda au wangeomba hata kamati ya mashindano ya Mapinduzi Cup wasinge kwa group moja na sisi. Tuna njaa na ile kombe. Kwa mara ya kwanza tumeingia, naogopa sana timu ambazo zinaingia kwa michuano kwa kusuasuani, ziongezwe timu mbili alafu ndio inaingia hiyo. Papa iko finali. Papa bingwa mpya michuano ya Mapinduzi ndio sisi hao. Kwa hiyo kaka yangu namheshimu kubwa, na iheshimu taasisi yake ni kubwa sana. Sisi ni wageni kwenye michuano, ni wapya pia ligi kuu ya Zanzibar, ndio kwanza msimu wa pili, lakini safari hii amekuja wakati mbaya. Yaani amekuja wakati ambao sisi tunahitaji mafanikio kwenye timu. Tushajenga timu sana nyuma, tangu daraja la kwanza tumejenga timu, msimu uliomalizika tumejenga timu, sasa hivi tunahitaji mafanikio kwenye timu. Asante.